BMG pamoja daima. Serikali kupitia Wizara ya Madini imefungua ofisi mpya ya afisa migodi mkazi katika wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro, lengo likiwa ni kusogeza karibu huduma kwa wachimbaji madini pamoja na kurahisisha serikali kusimamia vyema shughuli hizo. Naibu Waziri wa Madini Doto Biteko amefungua ofisi hiyo na baadaye kuzungumza na wananchi pamoja na wachimbaji madini kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Mahenge, na kutumia fursa hii kumtambulisha afisa migodi mkazi wilayani Ulanga Tandu Jilabi.
Mpeni taarifa, mkisikia kuna mtu anafanya ujanja ujanja, mpeni taarifa. Na narudia kuambia wachimbaji wote mlioko hapa, narudia kuambia mbele ya umati wa watu hawa, safari nyingine hatutafunga mgodi, tutafunga mgodi na wewe uko jela. Hatuko tayari kuona watu wanaiba, watu wa Mahenge wanaibiwa, Watanzania wanaibiwa, halafu ninyi mnaenda kujinemesha binafsi. Haiwezekani. Ukaguzi tulioufanya umetupa somo kubwa kwa watu wa Mahenge. Tukakae. Niwaombe wananchi wote mlioko hapa, tuungane. Kila Mtanzania awe na wivu na rasilimali yake. Madini haya yatuume, uone kama ni ya kwako yanachukuliwa, usione kwamba ni ya serikali. Ukiona kuna mtu ana dalili ya kuiba, wewe umia, ikibidi mkamate mwenyewe. Wakati unaenda kwa afisa madini, mwambie huyu ana madini ameficha. Leo tumeimarisha ukaguzi wa madini Tanzania, tunakamata madini wanaotuibia Watanzania wenzetu. Dar es Salaam tumekamata madini mara kwa mara tunakamata, na wengine tukawakuta wana kontena ina madini mbalimbali ya vito tani 75 wameficha. Madini mengine yameenda kukamatiwa Kenya zaidi ya kilo 35. Wanaotuibia Waswahili wenzetu, nataka niwaambieni na nawaambia mchana kweupe, serikali ya awamu ya tano haiko tayari kuona tunaendelea kuibiwa.
Biteko pia akatumia fursa hii kuwaeleza wachimbaji kwamba serikali imeondoa zuio la kuyafungia machimbo ya madini ya vito ya Epanko yaliyofungwa Julai 10 mwaka huu kutokana na baadhi ya wachimbaji kutokuwa waaminifu na kukiuka sheria na taratibu za uchimbaji ikiwemo ukwepaji kodi na uuzaji madini kiholela, jambo ambalo ni sawa na utoroshaji wa madini hayo.
Na mimi nawaambieni, serikali imeamua kwa dhati kusimamia madini. Hapa Ulanga madini yaliyochimbwa kwa miaka mitatu tulivyokwenda kuangalia, watu hawa wachimbaji hawatupi taarifa sahihi. Mtu mmoja amewekeza pale zaidi ya bilioni 1 na milioni 600, lakini kodi aliyowahi kulipa serikalini milioni 3. Tuendelee kuacha tu? Niwaulize, tuendelee kuacha tu?
Hapana.
Mwingine ameweka mitambo yake na gharama zote za uendeshaji wa mgodi wake milioni 968. Tulivyokuja kumuuliza, je, ulishalipa kodi? Akasema ulishapata madini? Ndiyo, nilishapata. Jumla shilingi ngapi? Milioni 6. Yaani wewe uwekeze milioni 900 kwa ajili ya milioni 6, itawezekana?
Haiwezekani.
Tukaambiana hapana, lazima tuangaliane. Na mimi nawaambieni, ziko leseni hapo Epanko tutazifuta, kwa sababu watu wake wameonyesha dalili ya kila namna ya kutoa uaminifu, na serikali nataka watu hawa tuwasimamie vizuri, na tayari tumewapa madeni yao, walipe kodi. Hiyo kodi tuitumie kujenga barabara, hiyo kodi tuitumie kununua ndege, hiyo kodi tuitumie kuzalisha umeme, hiyo kodi tuitumie watoto wenu wasome kwenye shule nzuri.
Aidha, Biteko akatumia mkutano huu kuwaonya wale wote wenye nia ovu ya kutaka kukwamisha juhudi za serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli za kupambana na rasilimali za taifa hususan madini.
Serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli inataka kuona madini haya yanawanufaisha ninyi kwanza kabla ya mtu mwingine. Ninyi hapa ni mashahidi, mnaona wa Sri Lanka wamejaa hapa. Hatusemi kwa maana ya ubaguzi, mnawaona wageni wamekuja hapa, wa Thailand wanakuja hapa, mnafikiri wanakuja kuuza sura? Wanakuja kwa sababu mnacho kitu ambacho wao kwao hakipo. Lazima tutumie fursa ya kuwa na madini haya kubadilisha maisha ya watu wetu. Hakuna kitu kinachouma kama kuona madini yote haya yanatokea Ulanga kwa wingi wa kiwango hicho, lakini watu wa Ulanga bado ni maskini.
Watoto wao bado wanasoma kwenye madarasa mabovu, barabara zao hazipitiki kwa mwaka mzima. Kuna eneo moja nimeambiwa mvua zikiwa nyingi watoto hawaendi shuleni kwa muda wa miezi 3. Hawaendi kwa sababu gani? Liko daraja na mto mkubwa, watoto hawawezi kuvuka. Lakini madini mengi yanatoka Ulanga yanakwenda kwingine kunufaisha wengine. Mmepata mbunge, mmepata na rais mwenye uchungu na madini haya, ameamua tuangaliane upya. Niwaombe muungeni mkono rais wetu, muungeni mkono mbunge wenu, tubadilishe Ulanga kutumia rasilimali tulizonazo.
Katika mkutano huu, furaha kubwa kwa wananchi pamoja na wachimbaji madini ni serikali kuondoa zuio la kuyafungia machimbo ya Epanko, kwani wanasema zuio hilo lilikuwa limewaathiri kiuchumi.
Tuna rasilimali ya madini ya spino yako Ulanga, yanachimbwa hapa yenye thamani kubwa, hakuna mahali pengine Tanzania. Machimbo ya graphite yanapatikana Ulanga, graphite bora inapatikana Ulanga. Tanzania nzima madini ya graphite yaliyo bora ya kiwango kizuri yako Ulanga. Ruby inapatikana Ulanga, dhahabu inapatikana Ulanga, na madini mengine mengi ya vito yanapatikana Ulanga. Hakuna mtu atawaletea maendeleo isipokuwa ninyi wana Ulanga kujiletea maendeleo.
Kutoka hapa Mahenge wilayani Ulanga, mimi ni George Binagi, BMG Online TV.